أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن الدين كما شرع، وأن الإسلام كما وسم، وأن القرآن كما أنزل، وأن القول كما حدث، وأن الله هو الحق المبين. ذكر الله محمدا بخير، وصلى عليه وحياه بسلام، صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين برحمتك، وانشر علينا رحمتك وزدنا علما. اللهم فهمنا ما لم نفهم، وعلمنا ما لم نعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. أما بعد، فيا عباد الله، enyi waja wa Allah, ndugu zangu katika iman, hakika katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake ni kuwaletea mjumbe ambaye atabainisha njia ya sawa kwa kupitia sheria itokayo kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuenea uharibifu na ufisadi katika ardhi na kupotea nidhamu katika maisha ya ulimwengu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma mjumbe huyo, mjumbe ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama anavyotuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekuwa rahmatan lil alamin, rehma kwa walimwengu wote. Na yeye Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuokoa kupitia miongozo ya Mola wake mlezi ambayo amempa ili aje nayo katika huu ulimwengu, atibu matatizo yetu na atibu haja zetu tulokuwa nazo. Akatuacha ala almahajjati albayda lailuha kanahariha, akatuacha katika ardhi safi na njia ya wazi inayoongoza katika mafanikio ya dunia na akhira. La yazighu anha illa halik, na hajitengi na njia hiyo safi ila yule aliyehiliki na kuangamia. Na ametuacha katika hali hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutubainishia kila tunalohitaji katika kuendesha maisha yetu kwa mfumo ambao utakuwa na maslaha na sisi katika dunia yetu na akhira yetu. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, ili aangamie wa kuangamia kwa dalili zilizo dhahir na asalimike wa kusalimika kwa dalili zilizo dhahir. Utangulizi huu ndugu zangu unaashiria kuwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna tena mwokozi ambaye atatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuokoa watu kutokana na dhulma na uchafu ulioenea katika pande nne za ulimwengu. Na hakuna tena kabisa mwokozi wa namna hiyo kama inavyodaiwa na baadhi ya watu ujio wa Imam Mahdi, isipokuwa kilichobakia ni watu ambao wanaifanyia kazi risala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wamekuja makhalifa wake wanne, al-khulafau ar-rashidun. Baada ya makhalifa wake wanne wakaja kikamaliza kipindi cha masahaba, wakafuatia tabiina. Walivyomaliza kipindi cha tabiina wakaja kikafuatia kipindi cha tabi' tabi'ina, na kilipomaliza kipindi hicho kikafuatia kipindi cha maimamu, na mpaka leo tupo na mashekhe ambao wanatuongoza katika njia iliyokuwa ya sawa na njia ya maslaha na njia ya mafanikio kwetu sisi katika dunia yetu na akhira yetu, lakini kwa mfumo ambao ameuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanyia kazi risala yake, ujumbe wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na fursa hii adhimu, ndugu zangu, ambayo tumeipata, basi kwa hakika tutaitumia katika kuweka sawa mtazamo huu wa madai ya ujio wa Imamu Mahdi. Na katika njia yetu hii tutaondoka na nukta tano muhimu ambazo matarajio yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa nukta hizi tano zitatibu na kukidhi dhumuni ama lengo la darsa zetu hizi ambalo tumelikusudia. Na nukta ya kwanza ambayo tutaondoka nayo katika mtiririko huu wa darsa hizi basi itakuwa ni majukumu ya mwanadamu katika kuitumikia dini. Tutaelezea majukumu ya mwanadamu katika kuitumikia dini. Nimesema mwanadamu kwa sababu kafiri na Muislamu wote wanatakikana waungane na wawe kitu kimoja na wafuate njia moja ambayo ni njia ya Uislamu na wafanyie kazi maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kafiri anapokuwa katika ukafiri wake hahisabiwi kupata dhambi au kupata thawabu kama anavyohesabiwa Muislamu, au haamrishwi kama anavyoamrishwa Muislamu, lakini yeye dini haikumuamrisha wala haikumruhusu kubaki katika ukafiri wake, bali dini imemlazimisha na kumuamrisha abaki katika mfumo sahihi wa asili ambao ni dini hii ya Uislamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili apate kutengeneza maisha yake na apate kuweka sawa njia yake iwe nzuri hapa duniani na akhera. Kwa hiyo kutoka yeye mwenyewe kwa matakwa yake binafsi akaenda katika mlengo ambao haukuruhusiwa wala haukukusudiwa, hiyo si sababu wala halitufanyi sisi hilo kwamba tumuache tusimzungumzie katika mambo ambayo tunayazungumzia tunapozungumza kuhusu mwanadamu, bali naye tunamzungumzia, na ndiyo maana tunasema majukumu ya mwanadamu katika kuitumikia dini. Hii ni nukta ya kwanza ambayo tutaizungumza katika mtiririko wetu huu wa darsa hizi za kuweka sawa mtazamo wa ujio wa Imamu Mahdi. Nukta ya pili tutakayozungumza katika darsa hizi ni historia ama chanzo cha utajo huu wa huyu Imamu Mahdi. Na nukta ya tatu itaelezea kwa ufupi riwaya zinazoelezea ujio wa huyu anayetajwa kuwa ni Imamu Mahdi, mwokozi wa umma. Nukta ya nne tutaelezea elimu ya hadithi kiufupi yasema vipi kuhusu riwaya hizo, na nukta ya tano ambayo itakuwa ni nukta ya ukamilisho na kumalizana nayo itakuwa ni kauli iliyokuwa sahihi kuhusu anayedaiwa kuwa mwokozi wa umma huu Imamu Mahdi anayesubiriwa. Na biidhnillahi taala katika klipu ya pili ama sehemu ya pili ndiyo tutaondoka na nukta ya mwanzo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kheri za dunia na akhira, na atuongoze katika njia ya haki, atuonyeshe iliyokuwa haki tuifuate, na atuonyeshe iliyokuwa batil tujitenge nayo. Hadha wa sallallahu wasallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.